Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto ambayo inasema kwamba mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Rum. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Rum, nini tafsiri ya ndoto hiyo? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Rum fataha Allahu ala yadayhi baldatan min biladil mushrikina wa hada ala yadayhi qauman. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Rum, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Rum, manake fataha Allahu ala yadayhi sawa baladatan min biladil mushrikina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mtu huyo kwamba atakuja kufungua mji miongoni mwa miji ya kishirikina, itakuwa ni katika miji ya Kiislamu. Ndio maana yake ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Rum, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe utakuja kuifungua miji ya kishirikina yote, itakuwa ni miji ya Kiislamu. Lakini pia akasema wa ahda ala yadaihi qauman, na watu wote wataongoka kupitia mikono yako. Kwa ukiota ndoto kwamba unaota ndoto kama unasoma Suratul Rum, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe utakuja kuifungua miji ya kishirikina yote, na kisha wale washirikina wote, watu wote wataongoka kupitia mikono yako wewe, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Rum. Kwa ikiwa wewe umeota ndoto jana, juzi, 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 mpaka juzi, mpaka miezi iliyopita, miaka iliyopita, basi tambua kwamba tafsiri ya ndoto yako ni hiyo, kwamba ukiota ndoto kama unasoma Suratul Rum, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utakuja kuifungua miji ya kishirikina na watu wote washirikina wataongoka kupitia mikono yako. Ndio maana ya tafsiri ndoto hii. Kwa inshallah khair, tumuombe Allah tufanyie wepesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.